Tukasikilize neno la Mungu. Alafu leo tena tuna maombi sawasawa na Mungu alivyotaka. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Ni mfululizo wa fundisho lenye kichwa nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nikakwambia ukiusikiliza ujumbe au kichwa cha ujumbe huu unagundua kwamba ninashughulika na vitu viwili. Tupo hapa kushughulika na vitu viwili. Cha kwanza, nguvu. Ili mtu aweze kuona baraka anayotaka kuiona. Nalikuambia moja ya kitu kitaamua ikiwa utabarikiwa au hautabarikiwa ni je, una nguvu? Wewe una nguvu ya kuingia hiyo baraka. Kumbukumbu la Torati 8:18. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye aliyekupa nguvu na wewe ukaweza kuipata baraka ya utajiri. Ina maana Mungu hakumpa huyu mtu utajiri, ila alimpa nguvu zilizomwezesha kuipata baraka ya utajiri. Ikiwa tunasikilizana sema haleluya. Nikamwambia elewa na fahamu siku zote, unapomwomba Mungu baraka yoyote, ni lazima uwe Mkristo aliyekomaa. Mungu kile atakupa kwa namna za rohoni na za mwilini pia, ataweka juu yako nguvu fulani itakayo kuwezesha kuipata baraka uliyomuomba. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, baraka za ufalme wa Mungu zinaingiwa kwa nguvu, na wenye nguvu watazipata. Nikakuonyesha kitabu cha Yoshua sura yake ni ya 14. Kalebu anamwambia Yoshua, nilikuja kuipeleleza baraka hii, yaani nchi ya maziwa na asali, nikiwa na miaka 40, na leo nina miaka 85. Lakini nguvu nilizokuwa nazisikia wakati ule nina miaka 40, hata sasa bado nasikia nguvu zile. Alafu anamwambia Yoshua, nipe mimi na mlima ule wanaokaa wa Anaki, maana nina nguvu za kuingia na kutoka, ili niuteke na ule mlima wa Anaki uwe sehemu ya baraka yangu. Nikaonyesha kitabu cha Isaya. Mfalme Hezekia anasema siku ya leo ni siku ambayo tutaziakiwa sana, siku ya matukano na aibu, kwa kuwa watoto wapo tayari kuzaliwa, na watoto ni ishara ya baraka, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Elewa, wakati wowote unapotafuta, unamuomba Mungu, unamlilia Mungu kwa habari ya baraka fulani, jambo la kwanza litakaloamua ikiwa utaipata hii baraka au hautaipata ni ikiwa una nguvu za kuingia hiyo baraka. Na Wakristo wengi wameendelea kumuomba Mungu baraka fulani, lakini hawajaomba nguvu ya kuipata hiyo baraka. Ndio maana mpaka leo wanaendelea kuomba, lakini hawaoni wakiingia zile baraka. Ikiwa tuko pamoja sema haleluya. Ndipo nikakwambia jambo la pili, ili uone kubarikiwa. Jambo la pili linaloamua ikiwa unabarikiwa ama la, na Biblia imethibitisha, ni mahali ulipo, mahali mtu alipo. Na ndio maana Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Nikikwambia ili kubarikiwa, kuna mahali ukiwako hauwezi kubarikiwa, ni lazima utoke uingie mahali pengine.
Lakini pia kuna mahali lazima uingie ili uone kubarikiwa. Ikiwa tu pamoja sema haleluya. Na nikakuonyesha Yesu mwenyewe aliyatenda mambo hayo. Biblia inatuonyesha aliingia kijiji kimoja na akamkuta mtu pale mwenye shida. Maandiko yanaweka wazi kabisa, alipotaka kumsaidia yule mtu ilibidi amtoe kwanza nje ya kile kijiji. Na alipomtoa nje ya kile kijiji, neno la Mungu linasema kule nje ya kijiji kile aliomba naye na yule mtu akapona. Na alipopona, Yesu alimwambia usisubutu kurudi kwenye kijiji kile. Ninyi watu wa Mungu, kama tunasikilizana sema haleluya. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Maana yake kuna mahali ndipo panapoamua ikiwa wewe utabarikiwa au hautabarikiwa. Lakini pia nilikuonyesha kitabu cha Kutoka 3:7 na 8. Maandiko yanasema Mungu anakutana na Musa na anamwambia, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia vilio vyao, nayajua maumivu yao, na ninataka wabarikiwe kwa baraka ya maziwa na asali. Lakini ili wabarikiwe kwa baraka hiyo, ni lazima waende mahali panaitwa Kanani. Manake nje ya Kanani hawa hawawezi wakabarikiwa kwa baraka ya maziwa na asali. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Lakini Kumbukumbu ya Torati 28 inasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Manake wewe utakuwa mahali fulani, alafu Mungu ataiamuru hiyo baraka ije juu yako mahali ulipo. Ndipo nikakwambia yapo mambo 27 unayotakiwa kushughulika nayo ili uone kubarikiwa mahali ulipo. Ninafundisha nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Ninajua hakuna namna tutamaliza mambo yote 27, lakini yale Mungu atakayotupa neema kuyafika, wewe ninachotaka uelewe kwenye ufahamu wako, kuna mambo lazima ushughulike nayo mahali ulipo, ili baraka iliyoamriwa na Mungu kuyafikia maisha yako pale ulipo iweze kuyafikia maisha yako. Nikamwambia yale mambo 27, na Mungu anajua wewe atakujulisha mangapi kwenye kongamano hii. Yale ndiyo mambo yanayompinga mtu kubarikiwa mahali alipo. Ni lazima ushughulike nayo, uyashinde, na utayashinda ukiwa na nguvu. Nikamwambia ndio maana lazima uwe na nguvu ili kubarikiwa, kwa kuwa kuna vitu unashindana navyo mahali ulipo, na ukivishinda ndiposa unaona baraka za Mungu zikiingia kwenye maisha yako. Jambo la kwanza nilifundisha kiundani, watawala wa kishetani mahali ulipo. Watawala wa kishetani. Moja ya kitu kinawapinga watu kubarikiwa mahali walipo ni watawala wa kishetani. Na nilikufundisha mambo manne yanayofanywa na watawala wa kishetani wa mahali ili kucontrol baraka za watu. Kama alivyosema mwenyekiti, mafundisho haya na mengine mengi kiundani kabisa yapo kule YouTube, tafuta muda sikiliza kabisa. Jambo la pili nilikuambia roho fulani inayosimamia mahali ulipo, na tulipita kwenye maandiko ya kutosha kuangalia roho zinavyosimamia mahali watu walipo, na nikamwambia roho hizo ndio zinazopinga kila baraka inayotaka iingie kwenye maisha yako. Unataka kuona kubarikiwa, ni lazima ushinde roho hizo. Ni wanawake na wanaume ambao tayari wamezishinda roho hizo mahali walipo, ndio wanaona baraka au mema yakiingia kwenye maisha yao. Na namba tatu nilikuambia laana inayotenda kazi mahali ulipo. Elewa, hii miji huwa ina laana zake, Na baadhi ya laana kwenye miji ambayo tunakaa ndani yake, laana ni kinyume cha kubarikiwa. Sasa elewa, kuna laana zinaongea mahali wewe ulipo, na ile laana ndio inayopinga baraka yako. Ili uone unabarikiwa, ni lazima kwanza uwe na nguvu za kutosha kuishinda laana ya mahali isiongee juu yako. Ikiwa tunasikilizana, sema haleluya. Ukiweza kushinda laana ya mahali, baraka zinaingia kwenye maisha yako. Na jambo la nne nilikwambia, kuna watu wa aina saba lazima uwafukuze mahali popote unapokuwako, na unataka kuona mema yakiingia kwenye maisha yako. Nilikupitisha maandiko ya kutosha kama Mungu hajawahi kumbariki mtu mahali fulani akiwa na watu wote mahali pale. Kama tunasikilizana, sema haleluya. Nalikuonyesha kitabu cha Hesabu. Unapoangalia kitabu cha Hesabu 33 mstari wa 55, Mungu anawaambia watu wake, na ikiwa mtakataa kuwafukuza, basi sahauni kwa habari ya baraka ya maziwa na asali, lakini kile mtakachokutana nacho ni miiba, sindano. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Mungu anawaambia wana wa Israeli, ninawatoa Misri, ninawapeleka Kanaani, mahali penye baraka ya maziwa na asali, lakini wapo Wahiti, wapo Wayebusi, wapo Waperizi. Ili muione hiyo baraka, mkifika hakikisheni wao mnawaondoa. Ikiwa kuna mtu ananielewa aseme leo kwa jina la Yesu aliye hai, anayetakiwa kuondoka ili mimi nibarikiwe, ili mwanangu abarikiwe, aondoke jioni ya leo, aondoke jioni ya leo, aondoke jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu, wanaotakiwa kuondoka ili mimi nibarikiwe, ili wanangu wabarikiwe, aondoke jioni ya leo, aondoke jioni ya leo, aondoke jioni ya leo kwa jina la Yesu.
Amen tena amen.
Amen tena amen.
Na jana nikakuonyesha jambo la tano unalotakiwa kushughulika nalo ili uone kubarikiwa mahali popote unapokuwa. Usisahau hivi vitu nakufundisha ni mahali popote utakapokuwako, na kuna jema unatakiwa ukutane nalo mahali pale. Elewa, moja, mawili, yote saba lazima ushughulike nayo, ushinde kwanza, ndipo utaona hilo jema, hayo mema yakiingia kwenye maisha yako mahali pale ulipo. Jana nikakuonyesha jambo la tano, ni lazima uwe na nguvu ya kukutana na watu wa baraka Mungu aliyokuwekea mahali pale. Nikakufundisha kiundani kabisa jana ya kwamba elewa, baraka yoyote unayomuomba Mungu kuwa nayo, Mungu atatumia mtu fulani kuifikisha hiyo baraka kwenye maisha yako. Lakini kwa nini huoni watu wakiyabariki maisha yako? Ni kwa sababu wewe hauna upako, hauna nguvu, hauna neema ya kukutana na watu waliobeba baraka zako mahali popote unapokuwako. Lolote unalomwomba Mungu haitatokea hata siku moja Mungu akashuka akakupa yeye kama yeye. Wewe ukishaomba Mungu atatumia watu fulani, atatumia mtu fulani. Nikakuonyesha maandiko jana ya kwamba unahitaji upako au nguvu fulani kutoka kwa Bwana itakayokusababisha ukutane na watu waliobeba hizo baraka zako. Lakini sio tu ukutane nao, ukikutana nao waachilie baraka. Kama tunasikilizana, sema haleluya. Simama juu, sema ee Jehova, jioni ya leo tena weka juu ya maisha yangu nguvu ya kukutana nao, nguvu ya kukutana nao.
Ee Jehova, jioni ya leo tena weka juu ya maisha yangu nguvu ya kukutana nao, nguvu ya kukutana nao.
Omba dakika moja tena, nguvu ya kukutana na wanaume hao, wanawake hao waliobeba baraka zako. Omba, omba, omba.
Weka juu yangu Jehova nguvu ya kukutana nao. Jehova, wale waliobeba baraka zangu, waliobeba mema yangu, weka nguvu juu ya maisha yangu, nguvu ya kukutana nao. Raba shande keta rabosaya. Jehova Baba, unaweza maisha
Jesus. Twende jambo la sita leo. Nguvu ya kubarikiwa mahali ulipo. Nimefundisha nguvu, nimefundisha mambo unayotakiwa kushughulika nayo mahali ulipo ili uone ukibarikiwa. Jambo la sita, popote unapokuwako na unataka kuona kubarikiwa mahali pale, shughulika na ardhi ya mahali ulipo. Wanawake na wanaume ambao hawazuiliki kubarikiwa mahali popote wao wanakokwenda, wanakutana na baraka zao, wanakutana na mema yao. Moja ya kitu wamefundishwa na wamefahamu ni kwa habari ya kushughulika na ardhi ya mahali popote wanapokuwako na wanataka kuona baraka fulani ikiingia kwenye maisha yao. Ikiwa kuna mtu ananisikiliza aseme haleluya. Sijakusikia, toa sauti yako, sema haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo. Hebu mtu mmoja aseme hapo mwanzo. Sijakusikia Bwana, inua sauti, sema hapo mwanzo. Maandiko yanasema Mungu aliumba mbingu, na alipomaliza kuumba mbingu akaumba nchi. Ikiwa tunaelewana sema haleluya. Mungu aliumba mbingu, alipomaliza kuumba mbingu akaumba nchi. Alafu ukiendelea kusogea chini, mwanadamu akaumbwa baadaye. Anataka usikilize kweli hizi mbili na utajua kwa nini ardhi ya mahali ulipo itaamua ikiwa utabarikiwa au hautabarikiwa. Nisikilize kwa makini. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu, na alipomaliza kuumba mbingu akaumba nchi. Alipomaliza kuumba nchi, unaposogea ndio utaona Biblia inaongea kweli mbili. Kweli ya kwanza, Mungu akatumia nchi
kumuumba mwanadamu. Andika, wewe ni udongo.
Sasa leo utajua kwa nini kitakachoamua au kinachoamua ikiwa wewe unabarikiwa au ubarikiwi mahali ulipo ni ardhi ya mahali pale. Ninakuonyesha kwa haraka haraka kwanza kweli mbili. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba nchi. Alipomaliza kuumba mbingu na nchi, maandiko yanasema akamuumba mwanadamu. Lakini alimuumba vipi mwanadamu? Alimuumba mwanadamu
kwa kutumia ardhi.
Yes, sawa.
Kama tunasikilizana sema haleluya.
Kwa hiyo ni kweli ya kwanza, kuna kuunganika kwa namna ya tofauti sana kati ya wewe na ardhi ya mahali ulipo. Na nitakufundisha mambo matano yakikaa vibaya na ardhi inaamua ikiwa unabarikiwa au ubarikiwi. Yakikaa vibaya kwenye ardhi haubarikiwi tena. Nimekuambia moja, wewe ni matokeo ya ardhi. Na ndio maana Adamu alipokengeuka, maandiko yalisema Mungu alimwambia utakufa na utarudi kwenye ardhi ambayo katika hiyo mimi nilikutoa.
Na mtu mmoja aseme haleluya. Hebu simama juu, piga bega la jirani yako, mwambie tunazungumzia jambo la sita.
Simama juu na kwa watu watatu, mwambie jambo la sita. Na nataka Mungu akusaidie kweli kupata ufunuo. Ikiwa tu pamoja sema haleluya. Ninakwambia alipokengeuka na Mungu aliposema naye alimwambia kwa jasho utakula, nitakuonyesha Mungu anavyomwambia Adamu, kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ambayo nilikuagiza nikisema usiale. Sema haleluya. Mungu alimwambia hivi, utakapoilima ardhi nimekufarakanisha nayo na imesikia, haita kuzalia mema.
Alafu anamwambia na utakufa sasa, sikupanga ufe, na utakapokufa nitakurudisha kwenye ardhi ambayo katika hiyo,
Sio maneno yangu, kwa hivyo tukubalia. Anayesema we ni ardhi ni Mungu, not apostle. Punga mkono wako kama tunasikia.
Ulitwaliwa. Unaposoma kitabu cha Isaya kinasema ikiwa mtakubali na kutii mtakula mema
ya ardhi. Huwa unajua nchi ndio inayowapa watu mema. Mimi najua na sikatai, Mungu anawapa watu mema, lakini kuna vitu lazima vikae sawa.
Sawa. Na moja ya kitu ni nchi. Mungu anasema ikiwa mtakubali na mtatii mtakula mema ya,
manake nchi ina mema. Na kuna watu wanakula mema ya hii ardhi wakiwa juu yake, na kuna watu hawali. Mgeukie jirani yako mwambie ninavyokuonaona. Sasa mimi sikutumi, wewe ndio uliyemwangalia, unajua kama anakula mema au hali. Ila mimi na wewe tunachojua yuko juu ya ardhi.
Sasa watu wengi hawajajua wala hawajafahamu. Unaweza ukashughulika na vyote, lakini ukishindwa kushughulika na ardhi ya mahali ulipo, na ikiwa kuna kitu hasa Wakristo wamedharau ni ardhi, haijalishi maandiko mangapi
Mungu amejaribu kufunua kwamba usiinyamazie nchi, usiinyamazie ardhi popote ulipo,
na unataka kuona mema. Na tutafundishana kiundani leo uelewe mpaka waovu wanavyotumia ardhi kuyamaliza maisha yako. Ikiwa tunasikizana, sema haleluya. Na wakiamua kukupiga, haijalishi uko umbali kiasi gani, popote ulipo uko juu ya ardhi, wakicheza na ardhi wamekumaliza.
Ndio. Tutasogea taratibu leo uone.
Ikiwa tu pamoja, sema haleluya. Leo nimekuambia kweli ya kwanza. Kweli ya kwanza, ulitwaliwa kwenye ardhi. Kweli ya pili, Mungu alipoumba mbingu na nchi, alipomtwaa, alipomuumba mwanadamu, akamweka
juu ya ardhi.
Yani maisha ya mwanadamu yanafanyika akiwa juu ya ardhi. Lolote unalolifanya, lolote utakalolifanya, unalifanya ukiwa juu ya ardhi. Elewa, mwanadamu alipoumbwa, mmoja aliumbwa kwa kutumia ardhi, lakini kweli ya pili amewekwa
afanye vyote
akiwa juu ya ardhi. Sasa baada ya kufahamu kweli hizo mbili, ninataka uelewe yapo mambo matano unayotakiwa kushughulika nayo juu ya ardhi ili uone kubarikiwa mahali popote unapokuwa. Mambo matano pamoja na mambo mengine mengi, yapo mambo matano unayotakiwa kushughulika nayo kwa habari ya ardhi, ikiwa unataka kuona unabarikiwa kwenye maisha yako. Twende tuchimbe sasa kiundani. Jambo la kwanza, unataka kuona kubarikiwa, na nimekuambia elewa, lolote unafanya, unafanya ukiwa juu ya ardhi. Unataka kujenga, unasoma, unafanya biashara, kila kitu ni juu ya ardhi. Lakini nimekupa kweli mbili, umetokana na hiyo ardhi, lakini vyote unavifanya ukiwa juu yake, umewekwa juu yake. Mambo matano shughulika nayo siku zote, alafu ukiwa unashinda ndio utakuwa unaona baraka zikiingia kwenye maisha yako. Na ikiwa utapoteza haya ninayokuambia, elewa jioni ya leo, kubarikiwa sio rahisi kama unavyofikiri. Jambo la kwanza, Jifunze kukomboa ardhi ya mahali
unakanyaga.
Jifunze kukomboa ardhi au udongo wa mahali unakanyaga. Ninajua unaomba maombi mengi, lakini wewe usichojua ni kwamba maadamu ardhi inaamua juu yako, waovu wakiamua kukumaliza, waovu wakiamua kukupinga, kile watakachotafuta ni mahali ulipokanyaga. Ikiwa tunasikilizana, sema haleluya. Sikiliza, yoyote atakaye kuendea kwa mchawi yoyote wakati wowote, moja ya vitu huwa vinatafutwa ni mahali wewe umekanyaga. Na leo ninafungua unyayo wako, nitaomba na wewe jioni ya leo, na kuna watu mtasikia moto unapita kwenye miguu yako, na ninakuhakikishia kama Jehova aishivyo, hauzuiliki tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hauzuiliki kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hautazuilika kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hebu tuende tukaangalie maandiko, tukathibitisha kimaandiko. Watu wanaobarikiwa ni wanawake na wanaume ambao moja ya maombi wanajua lazima wayafanye ni wakati wote wakishatoka walikotoka, watamwambia Jehova, mahali nimekanyaga
pawe salama. Punga mkono wako kama tunasikiliza.
Na ninasikitika, kuna waovu wanasogea mpaka kwenye viwanja vya nyumbani kwako na wanachukua mahali mume wako amekanyaga, wanachukua mahali wewe umekanyaga, watoto wako wamekanyaga, na ndio maana familia yote haieleweki. Ninanena kama nabii wa Jehova, mchawi yoyote anayevizia vizia pale nyumbani kwako atadondoka pale kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke pale kwa jina la Yesu aliye hai. Adondoke pale kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ninaelewa sema haleluya. Watu watavizia udongo wa kwenye mlango wa nyumba yako, na wakichukua wakishughulika nao,
hamna jema litaingia hapo nyumbani kwako. Twende tupite kimaandiko.
Kama nasema ya kwangu takata. Twende nikuonyeshe maandiko. Ayubu, angalia mara moja kitabu cha Ayubu. Ninasemaje? Jambo la kwanza unaloshughulika nalo, komboa. Fanya maombi ya kukomboa ardhi ya mahali popote. Ukishatoka kwenye shughuli zako na unajua ulitembea ulikanyaga chini, unapokuwa unaomba, omba kama nabii wa maisha yako, omba kama shujaa wa maisha yako, ombea watoto wako. Na moja ya ombi, omba komboa
mahali
unakanyaga kanyaga na hii miguu. Kama tunasikizana sema haleluya. Angalia kitabu cha Ayubu 13:27 na 28.
Waitia miguu yangu katika mikatale,
Wanaitia miguu yangu katika mkatale,
na kuyaua mapito yangu yote.
Wanayaua mapito yangu yote.
Wajiandikia alama,
Wanajiwekea alama kuzunguka nyayo ya miguu, manake mahali nimekanyaga.
kuzunguka nyayo za miguu yangu,
Soma.
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza.
Alafu wakishafanya mambo yao hayo, ninaanza kuwa kama kitu kilichooza, kinachosinyaa,
Kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Ni kama nguo inayoliwa na nondo. Rudia, hawajasikia.
Waitia miguu yangu katika mkatale.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wangapi wako tayari kusikia maarifa jioni ya leo?
Soma hilo andiko.
Waitia miguu yangu katika mkatale.
Anaposema wanatia miguu yangu katika mkatale, kamba ya mkatale kibibilia inatumika kufunga. Sema haleluya. Na ndio maana wakishaokota mahali umekanyaga, wakipeleka kwa yule mchawi, anachukua kakaratasi, anaweka ule udongo wako ndani, anafunga kakamba fulani kamkatale, imekwisha. Soma kitabu cha Ayubu 13
Waitia miguu yangu katika mkatale.
27 anasema wanaitia miguu yangu katika mkatale. Ninakwambia kamba ya mkatale imetajwa kwenye maandiko na ilitumika kuwafunga watu.
Nenda kwa mchawi yoyote ikiwa unawajua. Nenda kwa mganga yoyote ikiwa unamjua. Wakitaka wamfunge mtu, watachukua mahali alipokanyaga, watakusanya ule udongo, watafunga kwa kamba ule udongo, amekwisha. Kama kuna mtu ananielewa sema haleluya. Na watu hawajui yapo kwenye Biblia. Sasa leo tutapiga hapa. Nasema leo tutapiga jioni ya leo hapa. Mahali walizani wamekufunga, leo unafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Mtoto wako anafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Yule mume wako afunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tunarejelea hata yule aliyekufunga miaka 7 iliyopita, miaka 12 iliyopita. Ole wake, vilio ulivyolia atalia mara 7 kwa jina la Yesu aliye hai. Huyu anayekuwinda winda kama mtu anawinda ndege, kama mtu anawinda mnyama, anaangalia mahali unakanyaga. Leo atalia na atanyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Atalia na atanyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Aliye na asinyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Mmoja anasema wamenifunga kwa mkatale. Kama unanielewa sema haleluya. Endelea kusoma.
Na kuyaua mapito yangu yote.
Na kuyaua mapito yangu yote. Soma.
Wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu.
Wamefanikiwa kwa sababu mahali nilikanyaga,
Ndio maana wamejiwekea alama mahali niliweka unyayo wangu. Kama tunaweza sema haleluya.
wamejiandikia alama za kishetani mahali mimi nimewahi kukanyaga. Endelea kusoma, nini kinatokea?
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza,
Sasa maisha yangu mimi ni kama kitu kilichooza, kinachosinyaa, mfano wa nguo inayoliwa na kutu.
kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Ninakuonyesha haraka haraka. Wakishachukua mahali umekanyaga, jambo la kwanza kukuingiza kwenye kifungo cha mateso fulani. Andika haraka. Kwa nini wataokota mahali ulipokanyaga? Ni ili wakutie kwenye kifungo fulani. Watu wanapita vifungo vya umaskini, wanapita vifungo vya ndoa zao, wanapita vifungo vya afya zao, lakini hawaelewi kinachowamaliza mpaka ninapoongea ni ardhi ya mahali fulani walipokanyaga na watu wakaokota, wameenda kushughulika nao. Tusipoifikia jioni ya leo, hautatoka kwenye hicho kifungo. Mungu wangu, achilie malaika jioni ya leo, mahali wamechezea udongo uliokanyaga, ufunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Funguke kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema leo, toa sauti yako leo, leo, leo ninatoka, ninatoka kwenye mateso haya.
Leo, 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 leo ninatoka, ninatoka kwenye mateso, huo ugonjwa wa mahali waliotumia.
Huo udongo wa mahali nimekanyaga, walioutumia ninakomboa leo. Jambo la kwanza, kwa nini? Kwa nini watachukua mahali ulipokanyaga? Wametia mikatale miguu yangu. Kama tunaweza sema haleluya. Wakitaka wamfunge mtu, watacheza na ardhi ya mahali huyo mtu amekanyaga, na wakishachukua mahali pale watakuweka kwenye kifungo chochote, lakini wamekuweka kwenye hicho kifungo wakitumia ardhi ya mahali umekanyaga. Ikiwa kuna mtu ananielewa aseme haleluya. Inua sauti yako sema haleluya. Lakini jambo la pili, moja nimekuambia, kukuingiza kwenye kifungo, mateso fulani. Na anasema wamechukua mahali nimekanyaga, wamefunga kwa kamba. Ninyi watu kama anasema haleluya. Oh, utanisamehe jioni ya leo. Huyo mchawi ikibidi aondoke, aondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo mchawi anayewinda watu wa mtaa wako, wanakanyaga mahali gani na anawaweka kwenye vifungo, ikibidi aondoke, aondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Hatuwezi tukakaa wana wa Mungu hapa na tuna maarifa haya, na watu wanateswa, watu wanawindwa, wanakanyaga, wengine wanachukua, wanawatia kwenye vifungo. Huyo mchawi mtaani kwako anayeokota okota ardhi adondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Dondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Unasema walimu wenzangu wote wamepanda vyeo, ofisini kwangu wote wanapata promotion,
Yako upate promotion. Huyo mfanyakazi mchawi ofisini kwako aliyewinda mahali umekanyaga na kaisha kufunga, ninanena kama nabii wa Jehova, popote alipo asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Wamefunga akili ya mwanao, unajiuliza walimpataje? Moja ya jambo wanafanya mahali alipokanyaga. Wamefunga tumbo la uzazi la binti yako mahali alipokanyaga. Wametumia kamba. Ndio maana nakwambia, ikiwa unawajua wachawi na waganga, moja ya kitu wanacho kamba. Wakishaokota udongo watafunga kwenye kakaratasi. Na leo Mungu wetu yupo mahali pote, wakati wote. Mahali wamefunga udongo wako unafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Unafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Unafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Piga neno bega, mwambie kama wewe uelewi, mimi naelewa. Na ninakubariki jioni ya leo. Yeyote mchawi anayetaka kufa kabla ya wakati wake, yoyote mganga wa kienyeji anayetaka kuondoka duniani kabla ya wakati wake, kuanzia jioni ya leo wachukue mahali wewe umekanyaga. Hizo nyayo zako leo ninaweka nguvu za Bwana. Popote wewe ukikanyaga, umeacha nguvu ya Jehova pale. Atakaye inama anafia pale kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa, ninakuombea kama nabii.
Yes, Lord.
Ninaweka nguvu za Mungu kwenye nyayo zako. Wewe utaingia na kutoka popote, utakanyaga popote, na atakaye thubutu kuanzia jioni ya leo kuwinda mahali wewe umekanyaga, anapoinama analala moja kwa moja kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawaombea watoto wako popote watakanyaga, atakaye inama anafia pale kwa jina la Yesu aliye hai. Ikiwa tunasikilizana sema haleluya. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kuwa hawana maarifa. Leo tutawapiga mpaka wajue tumefahamu. Mwizi akikamatwa atarudishwa mara saba. Kama tunaelewana sema haleluya. Weka mkono wa kulia kwenye nyayo zako, sema leo miguu yangu inapokea nguvu za Bwana.
Leo miguu yangu inapokea nguvu za Bwana.
Amen tena amen.
Amen tena amen.
Hebu nenda kwa watu saba, mwambie ulikuwa mwepesi mwepesi. Mwambie ulikuwa mwepesi, leo hawatakuchezea. Kama unanielewa sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Yaani kwamba mimi nimekanyaga mahali alafu kuna mchawi anawinda. Mimi sina maombi mengine. Mimi nyayo zangu ninaziombea. Nyayo za watoto wangu ninaziombea. Mungu, mahali tumekanyaga, yeyote atakayewinda kuokota afie pale kwa jina la Yesu aliye hai. Ninanena kwenye mji huu, watu watakutwa wamedondoka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Waovu watakutwa wamedondoka dondoka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Watakutwa wamedondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Hawa ni waovu waliowajaribu wana wa Mungu na hawakujua wana wa Mungu wameombewa. Wao wakiacha alama usifuate. Kama tunaelewana sema haleluya. Oh, hautachezewa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema leo unafunguka na hawatakuchezea kwa jina la Yesu aliye hai. Wataambiana wao kwa wao, nyayo za huyo usisubutu, usisubutu. Watapeana taarifa, nyayo za mtoto wake usiguse. Pokea upako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nyayo zako zipokee kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, dunia hii sio nyepesi kama unavyozani. Unaweza ukawa pasta kama mimi na unamfanyia mtoto wako deliverance afunguke.
Hafunguki kwa sababu wamefunga mahali amekanyaga. Udongo wake uko kwenye madhabahu ya kishetani, umeshapigwa mkatale, huwezi kumtoa. Ni mpaka tushughulike na ule udongo. Leo yoyote aliye hapa anayepitia kifungo chochote kwa sababu alichukua udongo wake, malaika wanafungua kule kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Wafungua kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Wafungua kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Wafungua kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Sasa leo tuna maombi maalum. Wewe miguu yako hiyo hiyo, subutu, subutu, utatembea kwa uhuru na utawawakilisha watoto wako leo.
Amen.
Watatembea kwa uhuru. Na ninanena kama mjumbe wa Mungu, mchawi atakaye inama kuokota mahali pale pana nguvu za Mungu. Kama ambavyo huwezi kwenda kugusa umeme wa transformer, utafia pale. Hawatagusa mahali wewe umekanyaga. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Lakini ikiwa ulizani ni rahisi tu kubarikiwa, na wanajua mahali unafanya kazi, wanajua mahali unaishi, na wanawinda mahali wewe unakanyaga. Wakati wewe na watoto mmelala, kuna waovu wanatinga kwenye viwanja vyenu, wanatafuta nyinyi unyayo. Mwambie nani yako, wanafanyaje? Mwambie wanafanya.
Haleluya.
Yaani hawajaja kuiba flat screen yako, ha? Wanakuja kutafuta unyayo. Ayubu anasema wameweka na alama, wanaufahamu unyayo wangu, na wamechukua wamepiga kamba ya mkatale. Ninyi watu kama tunazana sema haleluya. Ngoja nikuonyeshe jambo la pili, na kuonyesha matano alafu tukimbie. Jambo la pili, kuna mambo matano yameonyeshwa na Ayubu yanayokudai ukomboe ardhi ya mahali unapokanyaga. Jambo la kwanza, watakuingiza kwenye kifungo. Jambo la pili, wanaua kila hatua ya baraka ulioifikia. Umewahi kuona ulipiga hatua sasa umerudi nyuma? Ninajua ninaongea na mtu hapa. Kuna eneo ulisogea, umerudi nyuma. Unajitia moyo mambo yameharibika. Wapi? Anasema wanaua mapito yangu. Kuna mahali wao ulishapita, ulishajenga nyumba, ila umerudi nyuma. Ulikutana na tatizo ukauza ile nyumba. Wewe hujui lile tatizo lilisababishwa na watu waliowinda mahali umekanyaga. Wakiamua kukurudisha nyuma, wanatafuta mahali umekanyaga. Ninyi watu kama tuko pamoja sema haleluya. Wanaua hatua za baraka. Hebu nisomee 27 kipengele B. Ayubu 13:27 kipengele B.
Ayubu 13.
13:27 A kinasema wanaitia miguu yangu katika mkatale. Kipengele B kinasema na kuyaua.
Na kuyaua mapito yangu yote.
Ni lugha ya kinabii, manake kuna mahali wao ulishapita. Ulishasema, mtoto wako alishasema nimemaliza form 4. Wameua mapito, leo ana receipt. Kama unanielewa sema haleluya. Ulishapita kwamba sintapanda bodaboda kwenda kazini. Mungu umeniwezesha, nimenunua chombo cha usafiri. Ujihadhari. Wakichukua udongo mahali umekanyaga, wanatumia kuua hatua ulizopiga, mapito hatua. Wakishughulika nayo utauza hiyo gari. Hivi mimi kuna mtu ananielewa? Lakini hapa ndio maana wanaua mapito yangu yote. Yaani kila hatua ambayo mimi nilishapiga wameua, nimerudi nyuma. Hivi nyie watu tunasikilizana kitu hapa? Kama wewe unawahurumia mimi utanisamehe jioni ya leo. Kuna watu sina huruma nao jioni ya leo. Usingekuwa pale ulipo. Wameua mapito. Umekuwa mtu wa kurudia.
Jambo lilowahi kulifanya miaka 7 iliyopita wameliua, leo nahangaika nalo tena. Nimekataa kama nabii wa Jehova. Yeyote aliyecheza cheza na udongo na ameua mapito yako asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie kasirika wewe, kasirika. Simama juu, nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie kasirika kabisa jioni ya leo. Tumekataa kama wana wa Mungu. Hatutakuwa tunaenda mbele alafu tunarudishwa nyuma. Ikiwa tunasema sema haleluya. Ninambariki mtu mmoja jioni ya leo. Maadamu anayeua hatua zako amekamatwa, sasa utaenda, hautarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Hautarudi nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Hautarudi nyuma kwa jina la Yesu aliye hai. Na watu hawashtuki, wanaua mapito yangu yote. Kama nilishapita hapa, niko huku, wameua, lazima nirudi nipite tena. Utarudi rudi mpaka lini? Piga kelele, sema leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Mwovu yoyote popote alipo, anayeua mapito yangu kwa udongo aliyookota, asiwe salama, anaharibiwa leo, leo, leo.
Mwovu yeyote popote alipo, anayeua mapito yangu kwa udongo aliokota, asiwe salama, anaharibiwa leo, leo, leo.
Mimi sijui kama unakasirika kama mimi nilivyokasirika. Maana msiniponze waseme ana hasira mwenyewe. Nataka na Rufyagilo uwe na hasira. Leo hapa lazima tuwarushe vichura.
Watajua tumefahamu mahali kwenye madhabahu za waganga walikohifadhi udongo wako. Wale waganga watalia vilio hawajawahi kulia kwa jina la Yesu aliye hai. Leo watagundua walikosea kuchukua udongo mahali wao umekanyaga. Wakitaka waue hatua, na kuna watu mlisogea, mmerudishwa nyuma, mnapigana vita na vitu ambavyo havipo. Leo ninakufunua ili wakurudisha nyuma mahali umekanyaga, wataokota, wataua kila hatua ulizopiga. Na tunakataa leo una vitu, kesho una vitu. Mwambie jirani yako sifanyi biashara kichawi. Mwambie leo nakataa, sifanyi biashara kichawi. Huyo anayekusababisha uanzeanze huyu, popote alipo, asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Asiwe salama kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Elewa jambo la pili, kuwa hatua. Hatua watu wamepiga zinauawa kwa kutumia nini?
Udongo wa mahali umekanyaga. Na wanawinda waovu kuliko unavyofikiri.
Na ni kwa sababu ya zile kweli mbili nimekuonyesha. Wewe unatokana na ardhi. Wakishapata hapo wamekumaliza. Angalia jambo la tatu. Kwa nini watatafuta mahali umekanyaga? Jambo la tatu, watakusababishia kukataliwa. Ili wakufanye ukataliwe. Nimekuonyesha kitabu cha Ayubu 13:28, anasema nimekuwa kama kitu kilichooza.
Punga mkono wako juu kama sasa. Nagombana na mume wako tu bure, mbona siku hizi hanikubali? Wamekushughulikia. Mwambie jirani wako umeshughulikia. Mbona anikataa? Mbona hapendi hata kuwa karibu na umeshughulikia.
Yuko mwovu alisikia wivu juu ya ndoa yako, aliwinda mahali umekanyaga na amekufanya kuwa kama kitu kilichooza
mbele ya uso au macho ya mume wako.
Mkuu wako wa kazi alikuwa anakukubali, leo hata wewe uelewi chuki imetoka wapi. Yuko mtu ameokota mahali ulipokanyaga na amekufanya kuwa kama kitu kilichooza.
Mtu mmoja aseme leo kwa jina la Yesu aliye hai.
Leo kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyetenda jambo hili, popote alipo, popote alipo, anaharibiwa kwa moto, moto, moto.
Yeyote aliyetenda jambo hili, popote alipo, popote alipo, anaharibiwa. Moto, moto, moto.
Kuwa kama kitu kilichooza manake kukataliwa. We tunda lolote nyumbani kwako lililooza huwa unafanyaje? Unaenda kutupa. Anaposema wamechukua mahali nimekanyaga na wamenifanya kama kitu kilicho hukubaliki. Na jana nilikufundisha, maadamu hukubaliki, sahau kubariki. Maana ni watu ndio waliobeba baraka zako.
Waovu hawataki uchanue,
Wamekufanya kama kitu kilichooza.
Wamekufanyaje? Wamekuwezaje?
Walitafuta mahali ulipokanyaga. Nimekusomea Ayubu 13.
Ikiwa tunasikilizana sema haleluya. Sijakusikia, sema haleluya. Jambo la nne, wataachilia roho ya unyaufu. Unyaufu. Wakitaka kuachilia juu yako roho ya unyaufu.
Unyaufu, kunyauka. Watawinda mahali umekanyaga, watanyausha hiyo afya yako. Unamwona mtu anaenda hospitali, daktari anapima kila kitu, haoni kitu. Unabaki kukisia kisia, hii itakuwa UTI. Umekula dawa nyumbani kwako, utafikiri pharmacy. Yaani unajua dawa wewe, utafikiri ulisomea pharmacy. Yaani nyumbani kwako kuna vikopo vya dawa, hizi za mtoto, hizi za mume, hizi. Afya inanyaushwa, unakaushwa. Kama unanielewa sema haleluya. Kuna wakati dokta anapima hawaelewi. Unaulizwa unawaza nini, mbona unakonda tu? Unasema mimi hata siwazi chochote. Unakula nakula, lakini wakitaka kukunyausha. Hapa ndo unakuta watu wenye afya mbovu. Utasingizia magonjwa yote. Tutapiga leo tutaona kama hayo magonjwa yapo au hayapo. Tutapiga leo tutaona.
Maana usinipe mia hadithi za HIV, usinipe mia hadithi za corona, usinipe hadithi za kisukari. Mungu nene mhubiri kwako ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Unaweza ukawa kwenye moto lakini hauteketei. Unaweza ukawa kwenye moto harufu ya moshi haipo. Unaweza ukawa kwenye moto hata nywele haijikunji. Sema haleluya.
Hey, muulize dada yako, kwani wewe Mungu wako ni yupi?
Maana maandiko yanasema Shadraka, Meshaki na Abednego walikaa kwenye moto lakini hawateketei. Elewa, ni jambo lingine kuwa na hiyo ripoti na ni jambo lingine hiyo ripoti kukumaliza. Na kinainuka kizazi kitakachowashangaza madaktari. Daktari atakuuliza unatembeaje na ripoti? Unatembeaje na una ripoti hii? Kama tunaweza sema haleluya. Simama juu, nenda kwa watu saba, piga bega lake, mwambie tatizo lako haujamjua Mungu sawa sawa wewe. Ikiwa unanielewa sema haleluya. Sasa ninakubariki jioni ya leo. Kuna kizazi Mungu anakiinua mahali hapa, kitawashoku madaktari. Daktari akipima atakwambia kwa ripoti hii ilitakiwa wewe umekufa miaka 7, wewe bado unadunda tu, unadunda tu. Kama unanielewa sema haleluya. Maandiko yanasema walipotoka kwenye moto, harufu ya moshi haikuwapo, hamna chochote kilicho, lakini walikuwa kwenye moto. Unaweza ukawa ndani ya ripoti fulani, lakini hamna kinachotokea. Ukiona yanatokea,
wamekushughulikia.
Wangapi wanaamini na mimi ukiokoka Yesu anakaa ndani yako? Ndani yako kuna Yesu na kuna kisukari.
Kwa nini unataka uamini kisukari kitatamba? Kinaanzaje kutamba?
Haiwezekani.
Kama unanielewa sema haleluya.
Wewe umeenda kwa daktari kasema una kisukari, unaogopa nini? Mimi na pia nasema sawa kuna kisukari, lakini humo humo kuna Yesu.
Yesu amekaa kiti kimoja na kisukari. Hiyo vita sio ya kwako, ni ya Yesu aliyo ndani yako. Kinaweza kikawepo na wala wewe hauna shida yoyote. Kwa nini unawaza uwepo wa virusi kwenye damu yako? Ukishamaliza kuwaza uwepo wa virusi, waza uwepo wa Yesu ndani. Alafu elewa, umo umo kwenye virusi na Yesu yuko umo. Yesu alipokuwapo mahali penye moto, maana walisema ninawaona wanne, na yule wanne ana sura ya mwana wa Mungu, maana yake Yesu alikuwepo mahali Shadraki yupo kwenye moto, moto ukanyamaza. Sasa wewe walichokuweza unadhani ni huo ugonjwa unakunyausha, kumbe ni wao wameokota mahali umekanya, alafu wanajificha nyuma ya ripoti uliona. Kama unanielewa sema haleluya. Sasa leo ninakutia moyo kwa upako wa jina la Yesu. Usijali ripoti yoyote ulionayo, na wanaokuhesabia miaka ya kuzikwa kwako, wewe utawazika wao kwa jina la Yesu aliye. Wanaodhani watahudhuria msiba wako, wewe utahudhuria misiba yao kwa jina la Yesu aliye. Wanakuhesabia wataona unaenda 55, 65, mwaka wa 75, mwaka wa 85, wanakuhesabia wewe unasogea kwa kuwa unamjua aliye ndani yako. Kinachokunyausha ni waovu wameokota, wanasingizia ripoti ulionayo. Leo yoyote anayekutesa adondoke kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Dondoke kwa jina la Yesu aliye.
Amen.
Adondoke kwa jina la Yesu aliye. Leo kinainuka kizazi akiwa na malaria anaendelea kuwa bonge. Haijalishi ana ripoti ya ugonjwa gani, ananawiri tu. Ila daktari anasema ila kuna hii tatizo. Sasa no problem. Kuna hili tatizo humu ndani, lakini kuna Yesu humu ndani. Nenda kwa watu saba, mwambie kuna tatizo lakini kuna Yesu. Mwambie tatizo lako unawaza uwepo wa tatizo badala ya kuwaza uwepo wa Yesu. Kama unanielewa sema haleluya. Oh, Mungu akurejeshee ujana wako kwa jina la Yesu aliye. Mungu akurejeshee ujana wako kwa jina la Yesu aliye. Mungu akurejeshee ujana wako kwa jina la Yesu aliye. Miaka inaenda unazidi kunawiri tu. Ufanani na miaka yako. Kama unanielewa sema haleluya. Sema haleluya. Ili neno litimie, Mungu atawarejeshea nguvu za ujana. Hawanyaushwi, hawanyaushwi. Sasa wewe unanyauka, unasema ni kisukari. Unanyauka, unasema mrija wa moyo umeziba. So what? Muulize jirani yako. Kwa hiyo haya wamesema una kisukari. Pia naka mwambie kwa hiyo mimi nifanye nini sasa? Nifanye. Sasa mimi ninachojua kuna hiyo ripoti lakini kuna Yesu. Problem yako unawaza mno uwepo wa hilo badala ya kuwaza mno uwepo wa Yesu atakayelishinda hilo ndani yako. Kiwa unanielewa sema haleluya. Sasa wewe uelewe, watakunyausha. Watu wanadhoofu. Unawaangalia watu wana miaka 38 utafikiri bibi wa miaka 68. Mwangalie ndani yako una matatizo gani wewe? Mwangalie sana mwambie kwani wewe una matatizo? Sasa mimi nakwambia wala sio matatizo unayopitia. Waovu wanakunyausha. Wamejificha tu nyuma hiyo ripoti ila wanakunyausha. Najua una ripoti ya ugonjwa fulani. Ninakubariki jioni ya leo. Huo ugonjwa hautakutesa kwa jina la Yesu aliye hai. Hautakutesa kwa jina la Yesu aliye hai. Hautabadilisha lolote kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Na siku unakuja utatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiona unanyaushwa, wamecheza na mahali umekanyaga. Na wanajua kupatia, wanajua una ripoti ya tatizo fulani.
Unasumbuka kwenye ndoa, watachukua mahali umekanyaga, watakunyausha.
Alafu watu wanaamini ni kwa sababu una mawazo ya mateso ya ndoa yako. Kwanza nani alikufundisha kuamini mwanadamu? Yaani ukishaanza kuishi na wanadamu, kunyooshana kupo. Alafu hata usio unashtuka. Wewe umetoka kwenu Mara huko umekuja kuolewa na Muhehe hapa. Ehe, unatakaje? Lakini leo unapoishi na huyu Muhehe, Yesu yupo katikati yenu.
Anayafanya magumu kuwa mepesi.
Kama unaelewa sema haleluya.
Na kinainuka kizazi hicho ambacho watu wanajua kina ripoti ngumu, ila kina nawiri, ila kina furaha, kina dansi kwa Yesu wao. Watu ambao hawajali lolote, maana anajua licha ya ripoti zote Kristo
yupo na mimi.
Sinyauki kirahisi namna hiyo. Kama unanielewa sema haleluya. Na leo waliokunyausha wanaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu chanua tena kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Lakini namba 5, watakusababishia mashambulizi ya kipepo. Mashambulizi ya kipepo. Hiyo shughulika na ardhi. Jambo la kwanza, unashughulika na nini kwenye ardhi? Jambo la kwanza,
jifunze sana kukomboa mahali unaenda. Usio unasahau kutamka, Mungu, popote nilipokanyaga hamna mtu atacheza nao. Na ndio maana ninakuombea mwenyewe jioni ya leo. Ninaweka nguvu za Mungu. Najua hujawahi kufanyiwa ya maombi. Mimi leo naombea miguu yako ili uwe salama.
Yeyote atakayetaka kuokota, nimemaanisha, watamkuta amelala pale.
Maana hamna namna ya kutesa watu, watakutesa mahali umekanyaga. Kama tunasikizana sema haleluya.
Jambo la pili, unafanyaje kwenye ardhi? Ninafundisha shughulika na ardhi. Moja, komboa mahali umekanyaga. Lakini jambo la pili, futa mateso
waliokuandikia kwenye ardhi. Ulisikilize, wakitaka wakutese, Biblia imethibitisha
yale mateso wanayotaka ya kupata, wakiyaandika kwenye ardhi
na wakatamka kama tulivyoandika, apitia haya, imeisha.
Futa mateso yaliyoandikwa kwenye ardhi. Hebu nisikilize dakika chache. Lolote unalopitia
ni lile uliloandikiwa pia. Ngoja nianzie. Okay. Umewahi kujiuliza kwa nini watu walioana kanisa na kuna vyeti wameandika kwamba huyu ni mke wa fulani au huyu ni mume wa fulani, hata wakiachana huwa hawaachani? Usioe wala kuolewa na mtu aliyefunga ndoa kanisa. Mungu aliposema hiyo ni milele. Ni kwa sababu ya mambo ya kuandika andika. Usisubutu kwenda huko. Anakaa na wewe lakini anamkumbuka mwenzake tu. Ila hakuambii, si utanuna. Kwa sababu ya kilicho na kimeenda mpaka Rita kimehifadhiwa. Hawa wameandika hawa. Sasa mimi ninachokufundisha wewe umejiandikia nini? Mwambie jirani yako wewe umejiandikia nini? Mimi najua wewe unaomba, najua unaomba. Ila leo nakufundisha kuna maombi ya kinabii. Jiandikie.
Ila anasema ni kwa sababu nimeandikiwa. Okay, twende andiko lile. Zaburi 102 mstari wa 20. Soma.
Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Okay. Maadamu wameandikiwa watakufa, lazima mambo yafanyike kwa haraka wawe salama. Maadamu wameandikiwa. Kama unanielewa sema haleluya. Moja ya kitu usikichezee maandiko andiko. Kama unanielewa sema haleluya.
Haya, tuangalie Yeremia 15:2. Lakini mimi swali langu, umejiandikia nini? Wewe umejiandikia. Kama maisha ya mtu ni matokeo ya alichoandikiwa, wewe umejiandikia nini? Umekwisha andika nini juu ya watoto wako uliozaa? Watoto wanaendelea kukua. Umeshaandika mzaliwa wangu wa kwanza, kuna mambo ya baraka
umeandika juu yake. Alafu yeye haelewi kwa nini anaenda vizuri. Kumbe baba ana akili, mama ana akili, kuna vitu ameandika, ameweka mahali. Roho njema zinamfuata mtoto, ananyoka, kwa kuwa maisha ya mtu ni matokeo ya kile alicho. Kama unanielewa sema haleluya. Nilienda mahali fulani, kanisa fulani Dar es Salaam, nikamkuta pastor ameandika, yule aliyemfufua Lazaro yuko hapa. Nikamwambia una akili wewe? Akili sana. Yaani wewe hata kama ulikuwa hujui unachokifanya, wewe una akili. Huu ufunuo wa Mungu. Ndio hiyo unanielewa nikisema? Sasa wewe umeandika kanisani kwako, wenye nuksi, wenye mikosi, hapa ndio mahali penu. Umejaza watu wenye nuksi na mikosi. Si ukiandika matajiri, wasomi, watu wenye afya, hapa ndio mahali penu. Lakini ukutana na shujaa ameandika yule aliyemfufua Lazaro. Maana maisha ya chochote yanategemea kitu alichoandikiwa.
Angalia Yeremia 15:2.
Kisha itakuwa hapo atakapokuambia,
Kisha itakuwa hapo atakapokuambia, Tutoke twende wapi?
tutoke twende wapi? Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa,
Utawaambia, Bwana asema hivi. Sio Apostle Joshua, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa, ila asemi nani kaandika, walioandikiwa kufa Watakwenda kufa.
walioandikiwa kufa watakwenda kufa.
Ah, sio mimi.
Bwana anasema hivi, walioandikiwa
lazima watakwenda, kwa kuwa maisha ya mtu yanategemea alicho. Kama kuna mtu ananielewa aseme haleluya.
Angalia Yeremia 43:11. 43:11.
Naye atakuja na kuipiga nchi ya Misri.
Atakuja na Misri itakufa.
Watu walioandikiwa kufa watakufa.
Sio wote watakaokufa, wote watapigwa, lakini walioandikiwa kufa. Kupigwa ni jambo lingine, lakini kama hujaandikiwa kufa kwa hicho kipigo, hufi. Funga mkono wako kama unanielewa.
Atakuja, atapiga na atapiga wote, lakini walioandikiwa kufa,
kuna mijitu mingine itapigwa. Kama unanielewa sema haleluya. Kuna mijitu mingine itapigwa, haifi kwa kuwa haijaandikiwa. Wenyewe hawajaandikiwa kufa kwa
Wanaandika kwenye ardhi ambayo wewe lazima uishi juu yake. Wakiamua wakupiga, wakufunga, wakuvuruga, kuna vitu wameandika kwenye ardhi, na maadamu wamekuandikia kwenye ardhi na wewe unaishi juu ya ardhi, ndio maana unapitia uliyopitia. Leo kwa nguvu ya damu ya Yesu, lolote walilokuandikia kwenye ardhi popote, ninalifuta kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninafuta damu ya Yesu aliye hai. Ninafuta kwa damu. Angalia kitabu cha Yeremia 22. Yeremia 22, 29 na 30. Yeremia 22, 29 na 30.
Nchi, nchi, nchi.
Nchi, nchi, maana ardhi, ardhi, ardhi.
Lisikie neno la Bwana anasema hivi.
Sikia neno la Bwana. Bwana anasema hivi.
Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto,
Andika habari za mtu huyu kwamba hatakuja kuwa na watoto duniani, na hata
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake.
ila andike ardhi, andika. Maana ardhi ukiandika hana pa kutokea, anaishi juu yake. Hebu inua mkono kama kuna mtu ameshanielewa. Maisha ya mtu ni matokeo ya kuandikiwa, na wakiamua kukuandikia waovu, moja ya kitu wanafanya, wataandika vitu fulani kwenye ardhi, na wakishaandika na wewe unaishi juu ya hiyo ardhi, imekwisha. Ni mpaka ulichoandikiwa juu ya ardhi kifutwe. Ninanena kwa upako wa Roho Mtakatifu. Popote juu ya ardhi, mateso aliyokuandikia yanafutwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Futwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Yanafutwa kwa damu. Jambo la tatu unalotakiwa kufanya kwenye ardhi, nyamazisha nguvu ya kutapikwa. Nyamazisha nguvu ya kutapikwa iliyoachiliwa kwenye ardhi kinyume chako. Yaani kila baraka wewe unayoingia inatapika, huwezi kuona kubarikiwa. Jifunze kunyamazisha nguvu ya kutapikwa. Iambie ardhi, acha kutapika mema yangu. Kama unanielewa sema haleluya. Acha kutapika baraka zangu. Nyie watu mmenielewa kidogo? Pia nako bega mwambie mimi naelewa. Nasema hivi, nyamazisha nguvu ya kishetani ya kutapika walioiachilia kwenye ardhi. Baraka zote unazitaka ukiwa juu ya ardhi. Kama wameweka nguvu ya kutapika kinyume chako, hautakuja kuona kubarikiwa. Walawi 18, 24 na 25. Walawi 18, 24 na 25.
Msijitie unajisi katika mambo
Msijitie unajisi katika mambo hayo yote, Hata mojawapo.
hata mojawapo. Kwa maana hizo taifa nitakazozitoa zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote.
Taifa ninazozitoa mbele yenu zimekuwa najisi kwa ajili ya mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo ninaipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi inatapika
Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo naipatiliza juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa.
Inatapika kila kitu na kuvitoa vitu vya baraka. Kama unanielewa sema haleluya. Nyamazisha nguvu ya kutapikwa inayotenda kazi kwenye la tatu hilo nafikiri. La nne, haribu laana iliyoachiliwa kwenye ardhi. Mahali popote unapokuwako, jifunze kuharibu laana iliyopelekwa kwenye ardhi ili uteseke. Ardhi huwa inalaaniwa kwa ajili yako. Unaweza ukawa umekombolewa na pasta wako, amevunja juu yako laana zote, mambo hayaendi kwa kuwa nchi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa, waovu wamelaani ardhi. Popote Mkono wako juu kama tunasikia. Wewe Adamu hakulaaniwa. Adamu hakulaaniwa. Ila mateso aliyopitia, ardhi imelaaniwa kwa ajili. Endelea kusoma.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha.
Wewe utaishi kwa uchungu.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Utazaa, unapanda marage, uvune marage, itazaa michongoma.
nawe utakula mboga za kondeni,
Utakula mboga za kondeni.
na kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Haitakuwa rahisi, ardhi imelaaniwa. Yaani wewe utasafa, yaani hata kula tu. Zaburi anasema unatafuta chakula ukikipata ukila. Yaani umewahi kuona mtu anafanya kazi anapata hela ila haenjoy hela yake? Eh? Yaani unahangaika ili upate hela uvae vizuri, ila bado unavaa vibaya, hela unazo. Unahangaika upate hela ule vizuri, ukishazipata ukinunua chakula unawaambia mtakula kesho, nimechoka, mimi naenda kulala, nyie kuleni tu, mtakula kesho. Yaani hausikieni bonge kuliko wewe. Yaani hausikieni ana afya kuliko mama mwenye nyumba, na chakula unayenunua ni mama mwenye nyumba. Ukimuuliza dada wa kazi hata hajui debe la mchele linauzwa shilingi ngapi, wala hajui kilo nyama, ila nakuambia amenawiri kuliko, kwa sababu wewe jasho jingi. Zaburi inasema hata uenjoy. Ardhi imelaaniwa kwa ajili. Hakikisha unajifunza kuvunja laana kwenye ardhi. Na namba tano na mwisho, namba tano na mwisho, nyamazisha sauti za damu mahali ulipo. Sio tu utashughulika na laana, maandiko pia utashughulika. Nijifunze kunyamazisha sauti za damu zinazoongea kwenye ardhi mahali ulipo. Watu wakiamua uteseke, wanakuja tu usiku, eneo lako la ofisi, eneo lako la biashara, mahali unaishi na familia, wanamchinja tu yule kuku, cha damu wanaimimina kwenye ardhi, alafu wanaongea damu hii iongee mafarakano kwenye eneo. Wamemaliza, damu ni hatari, ikiachiwa kwenye ardhi inaanza kujisemesha mabaya. Kama unanielewa sema haleluya. Jifunze kunyamazisha sauti za damu zingine ambazo kwa namna yoyote ziliachiliwa kwenye ardhi. Angalia kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 4:8 mpaka 12.
Kaini akamwambia Habili ndugu, twende uwandani.
Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani.
Walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia akamuua.
Walipokuwa uwandani, akamwinukia ndugu yake Akamuua.
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu?
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema sijui.
Akasema sijui.
Mimi ni mlinzi.
Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema umefanya nini?
Akasema umefanya nini?
Sauti ya damu ya
Sauti, sema sauti. Sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
Inaongea kutoka kwenye ardhi kwamba usiwe na kikao. Kama unanielewa sema haleluya. Utakuwa mtu wa kutangatanga, hauna tena sauti inaongea kutoka kwenye sauti ya damu. Damu zipi mahali unafanya biashara unaishi? Ni damu zipi zinaongea? Kitabu cha Waebrania 12:24. Waebrania 12:24.
Na Yesu mjumbe wa
Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyiza inayonena mema Okay.
na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Nyamazisha damu zingine kuongea kwa kujifunza kunyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi popote unapokuwa. Kama unanielewa sema haleluya. Sema macho pale.